أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم، آمين، إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين. وصلى الله. وإني لأحييكم بتحية الأمن والأمان، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anastahiki shukrani za dhati zote, lakini pia wasimamizi wa msikiti huu adhimu Masjid al-Haq hapa Magomeni Mapipa. Allah mtukufu atakulipeni kila la kheri, atajalia haya ambayo tumeyafikisha katika mizani ya mema yenu, lakini pia atayabarikia, yatakuwa min qalb ila alqulub, na tutafanya kazi mimi wa mwanzo wenu. Semeni inshallah. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapendwa ndugu zangu Waislamu, anatupenda na ana alama nyingi sana za kuonesha mapenzi yake juu yetu. Kwanza kabisa ametuumba tukiwa ni wanadamu, lakini pia akatutumia mitume mbalimbali ili watutambulishe, watujulishe ni nani yeye ambaye ni muumba, khaliquna wa raziquna. Lakini pia akatumia kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, kitabu ambacho ni adhim, amekiteremsha al-azim jalla jalaluhu, lakini pia akamkabidhi amana hiyo bingwa wa malaika ambaye Jibril, bingwa wa malaika, lakini pia akauteremshia bingwa wa nyoyo, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nazala bihi ruhu al-amin ala qalbika litakuna min almundhirina, akaiteremsha Qur'an hiyo katika umma ulio bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lakini pia akaiteremsha Qur'ani hiyo katika bingwa wa miezi ama mwezi wa Ramadhani, lakini pia akaiteremsha Qur'ani katika usiku ambao ni bingwa usiku zote, Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na kwa kadri mtu anavyoambatana na kushikamana na kuifuata Qur'ani, kwa kadri hiyo Qur'ani inamfanya awe adhimu kama ilivyomfanya Jibril akawa adhim, mwezi wa Ramadhani ukawa adhim, siku ya Lailatul Qadr ikawa usiku bora, usiku bingwa. Fala tara man yu'azzim ma 'azzama Allahu illa wa kana 'inda Allahi 'azima. Hutomwona mtu ambaye anaadhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiadhimisha, isipokuwa huyo atakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adhimu katika al-ulama. Allah ajalie tuwe miongoni mwao, semeni amin. Na kwa hakika hichi kitabu hichi ambacho ni Qur'ani tukufu kimeshushwa ili tupate kuzingatia aya zake. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa, hakika Qur'ani inaongoza katika yaliyo ya sawa. Allah mtukufu ameteremshia kitabu hichi kiwe mwongozo wa maisha yetu, toka pale unapoamka mpaka unapoamka usiku ya pili, basi huo ni mwongozo wa maisha yako yote, mfumo wako wa maisha wote unaendeshwa na Qur'ani tukufu, kama utakuwa unataraji rehema ya Allah na pepo yake. Lakini kitabu chenyewe tukikizingatia, tunakuta kwamba kimeanza na ukurasa wa mwanzo kabisa kwa Al-Fatiha, Fatihatil Kitab, ufunguzi wa kitabu ambao ni surati Alhamd.
Na laiti kama isingekuwa kitabu hichi kinahitajia ufunguzi, basi Qur'ani hii ikianza na ukurasa wa pili ambao una Surat al-Baqara, na katika ukurasa wa pili tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah mtukufu hakusema hadha alkitab, akasema dhalika alkitab liuluwi shani, ni kitabu tukufu ambacho kinastahiki kiitwe kile kitabu, kwa sababu ya'lu wala ya'la alayhi shay, ni kitabu ambacho kinakuwa juu wala haitakiwi kitabu kingine kawa juu yake. Dhalika alkitab la raiba fihi, dhalika alkitab la raiba, hakina shaka ndani yake. Na huu ndio muradi wa muhadhara wetu, la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina shaka. Ndugu zangu Waislamu, hichi kipande cha aya la raiba fihi, ye tunajua kwamba kilikuwa sababu ya kusilimisha wengi katika almustashriqina waliokuwa wanatafuta dosari au kosa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutaka kushakisha Waislamu katika dini yao na mtume wao. Walifungua hichi kitabu kama tunapokifungua sisi Waislamu, wakapambana na aya hii au kipande cha aya ambacho kinawaambia nyinyi mmefungua kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, jambo ambalo liliwahamasisha zaidi kutaka kujua kitabu hichi kwa nini kinajiamini kiasi hichi. Sallu ala Muhammad. Hichi kitabu katika ukurasa wake wa pili tu kinaanza kushindana nasi na kusema kwamba wewe umefungua kitabu ambacho hakina shaka. Kwa hivyo jambo la ukubwa ambalo walitaka kulifanya ni kubomoa hii kwanza, wapate kubadilisha kutokana kuwa Qur'an hii haina shaka hadi iwe na shaka, ili wapate kubomoa kitabu kuanzia ukurasa wake wa pili na waanze kutangaza zile dosari au zile shaka ambazo wamezipata katika kitabu hiki. Sallu ala Muhammad. Lakini wengi wao hii aya au kipande hichi katika aya kiliwapelekea wao kufanya utafiti na kufungua Qur'an na kuisoma. Hatimaye hii la raiba fihi ilikuwa sababu ya kuwasilimisha wao, kwa sababu walipofungua kitabu wakakuta ni kweli kama kinavyojiamini, hakina shaka, la raiba fihi, jambo ambalo likawafanya kwamba hawana namna isipokuwa kufanya nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wakaingia katika Uislamu na wakawa mashupavu katika dini yao, wakaishika dini sawasawa, kwa sababu aslamu an qanaa, wamesilimu, wameingia katika dini hii kwa kukinai. Kipande hichi katika aya hii, wapendwa watukufu wa Islamu, kama kilivyosilimisha wasiokuwa Waislamu na kikabomoa shaka zote ambazo walizokuwa nazo, kikabomoa fikra zote ambazo walizoingia nazo wakati wanataka kutia shaka kitabu hichi. Hichi kipande ma ahwaja ala almuslimina an taruddahum ila Allahi maraddan jamila. Sallu ala Muhammad. Hichi kipande kilikuwa kinatakiwa kiwarudishe Waislamu katika kuitambua na kuijua na kuifahamu na kuizingatia Qur'ani zaidi kuliko wale ambao watoka mbali, kwa sababu ni kitabu ambacho tunacho mikononi, tunakisoma lailan wa nahara, na tujue ya kwamba Qur'ani nzima msingi wake ni la raiba fihi, na kama kila aya tutaisoma kwa msingi ya kwamba haina shaka ndani yake, kwa sababu kwa jumla jamala yake Allah mtukufu ambia dhalika alkitabu la raiba fihi, ina maana kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wake, kila aya, kila herufi haina shaka. Na hili ndilo ambalo linatupungua sisi Waislamu kama ni Waislamu. Tunaamiliana na hii aya kwamba kitabu hakina shaka, lakini tukiingia ndani tunaanza kutia shaka juu ya kile ambacho Muumba Jalla Jalaluhu anasema hakina shaka. Tunasahau. Na laiti kama mtu ataisoma Qur'an na akaweka mbele yake, ni mfano tunatoa hii aya la raiba fihi, akaiweka mbele yake huku anasoma Qur'an, awe anakuwa nayo sambamba katika kusoma na Qur'ani wakati wote, akajua kwamba hichi ni kitabu ambacho unaposoma ukawa una lolote ambalo haulifahamu, usituhumu kile ambacho hakina shaka tu nafsi yako unasema kwamba mimi bado sijafahamu. Kwa sababu moja katika aya ambazo hazina shaka ndani yake, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, tumeifanya Qur'ani ni nyepesi kuifahamu. Wanasema ahlu tafsir, yassarna qira'atahu wa tadabburahu wal amala bihi, tumeifanya nyepesi kuisoma, kuifahamu, kuizingatia, lakini pia kuifanyia kazi. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaulizwa, ya Aisha ya umma almu'minina, kaifa kana khuluqu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, madha qalat? Akasema kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'ani ambayo inatembea katika ardhi. Farabba ashabahu ala dhalik, akawalea sahaba zake kwa mfumo huo huo, lakini pia wakiwa wanaamini ya kwamba kitabu hichi ambacho tunachokisoma basi hakina shaka. Ndio maana wakawa hawazihami aya 10 ambazo ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamezisikia katika kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawazihami hizo 10 mpaka kwanza wamezisoma, wamezielewa, zimeanza kuonekana vitendo katika maisha yao, kisha baada hapo na hama 10 zifuatazo. Huu ndio mfumo ambao walikuwa nao masahaba, lakini pia walikuwa wakitaharuki kwa mujibu wa la raiba fi. Tukupeni mfano, الصحابة رضوان الله تعالى عليهم تعايشوا مع آية أو سورة من كتاب الله سبحانه وتعالى. Sura fupi au miongoni mwa sura fupi kabisa ambayo mnaijua ni Surat Al-Asr, alaysa kadhalik? Wal asri innal insana lafi khusr. Hebu nikupeni mfano wa namna gani kaifa taayasha wa tafaala wa taamala ashabi rasulillahi subhanahu sallallahu alayhi wasallam maa hadhihi sura alqasira. Qala Allah ta'ala, Allah amesema wal asr, na apa kwa enzi au wakati wal asiri, ala ikhtilafi tafsir tafasir, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu au mwanadamu yupo hasarani au yupo katika hasara. Si ndio manake? Si ndio Waislamu? Tafaalu mai, tuwe pamoja inshallah, sema inshallah. Innal insana lafi khusr. Fa'alima as-sahaba anna al-insana fi khusrin la mahala. Masahaba wakajua kwamba hakuna shaka yoyote ile ya kwamba mtu yupo hasarani. Kwa nini? Kwa sababu aliyosema haya ni Muumba Jalla Jalalu, lakini pia aliyetufikishia ni yule ambaye hata kabla ya Uislamu tulikuwa tunamwita as-sadiqil amin. Ndio maana angalia kwanza mwalimu, nani anakufunza, nani anakusemesha. Unaweza kusemeshwa na rafiki yako kuona jambo la kawaida kidogo, akapanda cheo, akaja anko yako kidogo heshima, alafu baba, babu, waziri, labda raisi kidogo, Yale maneno yanazidi uzito kwa kadri ya cheo ya mzungumzaji, ndio sio Waislamu? Lakini sasa masahaba walipokea Qur'ani kwa mujibu wa kwamba yametoka kwanza kwa nani? Wakirudi katika la raib, hakuna shaka kwamba mwanadamu yupo hasarani, kwa sababu aliyesema kwanza as-sadiqul amin, lakini min qibali llahi ta'ala. Faalima as-sahaba anna hunaka khasara la mahala, fakaifa nabtaidu an hadhihi al-khasara, vipi tutaweza kuziepuka hasara hizi? Allah mtukufu akafanya istithna, illa alladhina amanu, watapata hasara kundi la watu isipokuwa wale ambao watafanya nini? Amanu. Fa amana sahaba, wakaamini masahaba. Lakini imani ya aina gani? Wakaiamini imani, wakataka kujua maana yake nini kwanza neno imani. Falimanu ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu alamal, imani ya haki, imani ya kweli ni ile ambayo iliyokita moyoni, lakini ikasadikishwa kwa vitendo ambavyo vinavyoonekana. Ukimwona huyu kwa kauli zake na vitendo vyake, huyu ni muumini na sio muislamu tu. Illa alladhina amanu, fa amana sahaba. Kaifa amanu? Kullun amana billahi, wakamjua Allah, wakamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullun amana billahi wa malaikatihi, wakaamini uwepo wa malaika, wa kutubihi min zaburin wa tauratin wa injilin wa suhufi Musa wa ghairaha, wakaamini vitabu tena katika kila nguzo katika nguzo hizi wakaamini kiundani wake kwa tafasili tafasili. La nufarriqu baina ahad minhum, hawakutofautisha baina mitume wote ambao ikawa imani yao imekita katika nyoyo zao, illa alladhina amanu fa amana sahaba. Lakini pia hawakuishia hapo masahaba, na sisi tupo bado katika sura fupi kama al-Asr. Sallu ala Muhammad. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, wakaanza tanafasa ala al-a'mal albir. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu aliposhika utawala wa khilafa baada ya Abu Bakr akasema hivi: at'abta man khalfaka ya Aba Bakr, umewachosha waliokuja baada yako ya Abu Bakr, kwa sababu hakuacha mlango miongoni wa milango wa khair isipokuwa tasabaka ilaiha Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Tufanye nini baada yako ayuha aljabal alasham? Tufanye nini baada yako? Mlango gani katika milango ya kheri umetuachia ewe Abu Bakr? Ndio maana Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam anamzungumza muumini annahu la yashba'u min al-amal as-salih hatta yakuna muntahahu janna, hashibi, hatosheki na amali njema mpaka ahakikishe kwamba mguu wake wa kwanza unaingia wapi? Peponi. Allahumma ij'alna min ahli, semeni amin, semeni amin, amin ya rabbal alamin. Faamana as-sahaba watanafasu ala al-amal as-salih watawasau bilhaqqi watawasau bisabri, wakawa wenye kunasihiana katika milango ya haki. Hutokuta katika almujtama almadani pale Madina isipokuwa nasih au mansuh, isipokuwa mwenye kunasihi au mwenye kunasihiwa, ikiwa wa kike au wa kiume. Wakawa anaona ukiishi mazingira ya Madina pale hutoona isipokuwa Qur'ani inatembea katika ardhi. Kwa nini? Walijua kwamba ni kitabu ambacho kinatuongoza katika khairi. Faamana wa amilu. Ndio maana Qur'ani nzima unakuta kuna aya nyingi sana Allah mtukufu anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, illa alladhina amanu. Lazima ipambwe imani na amali njema, la sivyo ni imani ambayo haijakamilika. Na hivi ndivyo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim taamalu wa tafaalu maa kitabillahi ta'ala ala asas, rudisha kila aya katika msingi wake kwamba aya hii inayosoma la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Miongoni mwa aya muhimu kabisa ambazo zitakufikisha fikra ambayo nimetaka uifahamu katika mhadhara wa leo ni aya ya dua. Kumbuka tunazungumza na kitabu ambacho hakina la raiba fi, la raiba fi.
Unapokutana na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, irudishe katika la raiba anna Allah Ta'ala qarib, ibebe hii la raiba fi, na unasoma aya kama hizi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi wanapokuuliza ewe Muhammad kuhusu waja wangu, waambie mimi nipo karibu. Sasa wewe mpokeaji wa aya kama hii, kuwa na ibebe ile la raiba kwamba hakuna shaka yoyote ya kwamba Mwenyezi Mungu wakati huu wa kumuomba dua yupo nami, ananiona na ananisikia mimi, sio mwingine. Tatizo tunaingia hapa na tunageuza pamoja na kuwa hii ni la raiba ila raiba fihi. Anaomba muombaji dua, wakati anaiomba anaona kwamba sio mimi yule ambaye ndiyotaja kwamba Mwenyezi Mungu yupo karibu nami, yupo labda karibu na mashekhe watu wa aina fulani, lakini mimi sio katika hao. Sasa Allah je, ametaja watu aina fulani katika hii? Hapana. Wa idha sa'alaka ibadi, waja wangu, na wewe ni katika waja wake, anni, waambie fa inni qarib, fala taj'al alqarib ba'id bidhannika annahu ba'id, usimfanye anayekwambia karibu. Wa man asdaqu min Allahi qila, je, yupo aliyemkweli zaidi ya Allah jalla jalaluhu? Yupo. Sasa anakwambia mimi nipo karibu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tupo karibu naye kuliko mshipa unaopitisha damu mwilini kwenda kichwani. Kuliko anakwambia hapa qarib, lakini pia anakwambia aqrabu min ilayhi min hablil warid. Huyu anakusikiliza na anakuitikia, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Tukiishi tukaibeba aya hii katika aya ya la raiba fi hadha alkitab, hakuna shaka ndani ya kitabu hichi, tukaibeba katika wakati tunasoma Qur'ani, utaona matunda na utamu wa Qur'ani unaanza na matunda yake unaweza kuona katika maisha yako. Hadha haqiqa, hadhihi haqiqa waqia mujarraba. Lakini pia tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ambazo ni sahihi zimethibiti kwake, anatuambia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, nimekuachieni mawili, kama mtashikamana nayo hamtopotea kamwe. Kwa hivyo kwanza kabisa muone nani mwalimu. Mwalimu ni Muhammad. Wewe zamani ulipokuwa sallallahu alaihi wasallam, hapo mwanzoni ulipokuwa darasani, ulikuwa labda una mwalimu wa hisabati, mwalimu wa lugha ya Kiingereza, mwalimu wa sayansi, na kila mmoja ana tabia zake. Kuna mwalimu mmoja rafiki yako hana ni bardan wa salama. Kuna mwalimu mwingine ukijua kuna ana kipindi chake unaanza kutetemeka hivi. Unasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Ndio sio? Huyu mwalimu balaa, kipindi chake utakaa umeshika meza kama atakupaa. Ndio sio? Na utaheshimu, utakaa unapata, utafungua macho kama hata labda upepesi. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya nani? Sasa nakuuliza, ikiwa mwalimu ni Muhammad sallallahu, ulitakiwa uwe vipi? Allah mtukufu anamwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, qudwa ni kigezo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwa hiyo kabla haujajua anasema nini, mjue msemaji kwanza na mheshimu. Baadhi ya salafu salih kanu indama yuhadithuna an nabii sallallahu alayhi wasallam, kanu ilikuwa hali yao ni hali ya aina gani wanapokwenda kutoa darsa ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walikuwa wanakuwa kama Ijumaa, wanavaa joho, wakiuliza mnakwenda, mnajua leo tunakwenda kumzungumza nani? Wamemheshimu nani? Mwalimu wa walimu sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilikuwa hali yao. Ya ghulam, Inni uallimuka kalimat, na kufundisha maneno. Ihfadhillah yahfadhka. Kumbuka hizi hadithi hazina shaka, pia hadithi sahihi. Vipi utaishi nazo? Na mwalimu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni ihfadhillah yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Tunajua sisi kwamba madume yanayosali sala ya alfajiri yanapata hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali sala ya jamaa alfajiri basi yupo katika ulinzi wa nani? Himaya ya nani? Ya Allah. Unaweza kupitia siku hiyo, ndio mfano tu, umesali alfajiri, naam, pamoja na Waislamu, upo labda na boda boda, labda upo na gari yako mtaani, huyo Kariakoo, Magomeni Mapipa, huyo umekwenda huyo, umesali alfajiri, umesali alfajiri, ghafla umegonga, sawa, ukageuka nyuma ukafyonza, labda ukatukana nani nani fulani huyu kanigonga. Ghafla ukigeuza macho yako hivi, treni imepita mbele yako. Ni aina fulani ya hifdhi au sio aina fulani ya hifdhi? Ugongwe, ugongwe. Wewe umesali alfajiri, kwa fikra zako litakiwa ni mambo yake yaishe, yapite shwari, hata nzi asinisogelee, ndio sio? Lakini sasa wewe unaenda gari yako umegongwa nyuma huko, ala, ile sala alfajiri mbona haijafanya kazi? Umegeuza macho yako hivi, treni mbele yako. Ni aina fulani ya hifdhi au sio aina fulani ya hifdhi Waislamu? Umehifadhiwa, hujahifadhiwa? Ungepitiwa na treni wewe leo, inna lillahi Kisutu, ndio sio? Ndio sio? Ni aina fulani ya hifdhi. Usitake hifadhi ya Mwenyezi Mungu iwe kama unavyotaka wewe, yeye mwenyewe katika ilmu ghaib. Ndio maana katika Qur'ani yenyewe Allah aliposema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, awwal qabla kulli shay, alipokuwa anazungumzia wacha Mungu akasema alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kwanza ghaib, kwanza ghaib. Kwa nini ghaib? Kwa sababu baada ya ghaib kujua kwamba Allah yupo ni katika ghaib. Mitume waliotupita mahadithio ni ghaib. Umejua kwamba malaika wapo, aljanna haq wal naru haq wa kullu alghaibiyat. Kwanza kabisa uamini ya kwamba hifadhi ya Mwenyezi Mungu ni amrun ghaibi. Hifadhi ya Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho amekificha katika elimu yake, anakuhifadhi kwa namna anavyotaka yeye. Inni uallimuka ihfadhillah ihfadh tajidhu tujahak, muhifadhi, hifadhi mipaka aliyokuwekea, usivuke mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Tajidhu tujahak. Idha sa'alta fas'alillah, mwanzo kufikiria katika matatizo yako, kwanza mzingatie Allah jalla jalaluhu. Ndio maana katika sala za faradhi peke yake na soma tukiwa mbele ya Allah hapa katika mstari au katika msikiti, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunakuabudia na kwako wewe peke yako tunatafuta msaada, si ndio? Sasa mara 17 katika sala za fardhi peke yake unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini baada ya sala tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inavunjika katika mlango wa kwanza kutoka msikitini. Unaanza kutegemea wengine ambaye sio yeye na unawatanguliza mbele yake. Na kwa hakika pale ulipokuwa ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haukuwa mkweli, kwa sababu una dhamira kutoka nje kutegemea wengine ambaye sio Allah jalla jalaluhu. Na ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in inatakiwa kurekebishwa kwako wewe ili iende sambamba na ukweli wa nafsi yako na moyo wako. Sallu ala Muhammad. Idha sa'alta fas'alillah, muanze yeye kwanza. Naambiwa katika hadithi kwamba Mtume alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu mpaka amsaidie kuunga nini kiatu chake. Dua kama hii mtu anaweza kuidharau, lakini Mtume alikuwa katika tawakkul na kumtegemea Allah. Hata swala la kiatu anataka msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Akiwa na maana maisha yake yote aliyafanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana kabla siendelea mbele, kuna aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu lazima tuizingatie sana Waislamu. Hii aya inamfanya Muislamu awe ni mwenye kumwabudia Mwenyezi Mungu Maisha yake yote, sekunde zake zote, pumzi zake zote. Tatizo ni kwamba sisi Waislamu kama Waislamu tunaamini kwamba ibada ni ibada zinazojulikana kwamba hizo ni ibada: sala, zaka, saumu, kuhiji, si ndio? Hizi ni ibada au sio ibada? Ibada au sio ibada? Ni ibada. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun? Utakwepa aje maisha mengine ambayo sio maisha msikiti na Ramadhani kuwa wewe sio mwenye kuabudia? Hebu tusikilize aya hii upate kujua namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka wewe uwe mwenye kumwabudia toka unapoamka mpaka unapoamka siku ya pili, 24/7 kama unavyosema. Tusome pamoja, tusome pamoja ili tupate kidogo kuamka, sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul inna salati, nisikilizeni basi, Qul inna salati, una sauti ya watu Magomeni. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Mmeona vipi? Sema ile sala ambayo tunaamini sisi ni ibada, ndio sio ibada? Sala ni ibada, sio ibada? Nusuki kuchinja, udhiya ni ibada, sio ibada? Ibada, eh? Ibada sio ibada? Wa mahyaya, maisha yangu yote. Ametaja hajataja? Maisha ametajwa, uhai wako ameutaja hajautaja? Wa mamati, hata kifo mpaka unakufa. Kwa nini? Mtume katika dua zake alisema Allahumma inni as'aluka husnal khatima, ewe Allah nipatie mwisho. Wa man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala al-janna, atakayekuwa tamko lake neno lake la mwisho kulitamka duniani la ilaha illa Allah ataingizwa wapi? Peponi. Sasa unaambiwa salati ni ibada, nusuki ni ibada, maisha yangu entire life, uhai wangu wote ni nini? Ndio maana katika mambo muhimu kabisa kuyaelewa, ibada inaonekana zaidi nje ya msikiti kuliko ndani ya msikiti. Unasemaje? Kwa sababu Allah mtukufu anatuambia hivi, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakata. Kumbuka la raiba fiha, hebu iweke la raiba fiha mbele ya macho yako hapo. Hakika ya sala kama itasaliwa kama alivyoisali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama utaisali kama alivyoisali Mtume, inna salata tanha, sharti ikukataze wewe anil munkar fahshai wal munkar, ikukataze machafu na maovu. Ndio maana katika baadhi ya hadithi, man lam tanha salatahu an fahshai wal munkari fala salata lahu, atakayesali lakini sala yake hiyo haimkatazi machafu na maovu, basi hana sala. Ndio maana nataka kusema nini? Sali naam, lakini huenda ukaonekana hamna mwema kama wewe ndani ya msikiti. Kipimo na matunda ya sala unayosali hapa lazima ionekane sokoni, lazima ionekane nyumbani na mke wako. Ana ni hadithi ya mmoja katika akhawati, nilikuwa katika darasa ya akina mama siku moja, nilikuwa nimesema neno akaambia Sheikh, naomba nipe dakika tatu. Akanyamazisha kwa umuhimu wa ile point ambayo nimeizungumza, akawa anataka kuongeza laki. Sallallahu alaihi Muhammad. Nikamwambia tafadhali ya ukhti. Akasema siku moja nilikwenda kumtembelea jirani yangu, ni jirani yangu. Nilipoingia mle nikakuta yupo na watoto wake wadogo wadogo wakirukaruka, wakichekacheka, wakimrukia mama yao, wanaenda wakirudi, yani nyumba jannatullahi fil ardh, pepo ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, nyumba hiyo. Asema nami nazungumza na jirani yangu, pakabishwa hodi, kong kong kong, akatoka mtoto mdogo kwenda kufungua mlango. Alipofungua hivi, huyo mtoto alipokimbia na akawaita wenzake wakimbie, wakafichama kama panya, kimoja kalikuwa huku, kimoja chini ya uvungu. Anasema Nani kaingia huyo? Nikamuuliza, kwa nani aliingia? Firaun, Ibilisi, Shetani? Akasema hapana, baba yao. Nani? Baba yao. Aliingia nani huyo? Baba aliyewazaa. Akamwambia cha mno, kitu gani kimefanya watoto wakimbizane hivyo? Asema sikiliza shekhe mpaka mwisho kisa. Almuhimu huyo baba akaingia ndani ya nyumba akaaga, hata salamu hakutoa. Huyo kaingia akachukua jambo lake kaaga. Alipoondoka hivi sasa, yule mama wa nyumba anainua mikono yake mbinguni, anasema hivi, sikiliza, nazingatia, salli ala Muhammad, alhamdulillah alladhi adhhaba anna Hitler. Wa kumshukuru ni Allah ambaye ametuondoshea Hitler. Amemuondosha nani? Hitler. Huenda huyu Hitler huyu labda yuko katika sitra anasali, huenda na tasbihi mkononi masaa 24, astaghfirullah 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 astaghfirullah, lakini ile sala anayosali sio ile sala ambayo mkataza awe mchafu na muovu na ahli wake, familia yake. Mtume anasema sallu alayhi, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li, mbora wenu ni bora kwa familia yake na mbora wenu kwa familia yangu. Hivi ndio kasema Mtume. Sasa ikiwa ile sala ambayo unasali hapa haijafanya kazi nje, bado hujasali, hujanufaika. Kama vile saumu, kama vile saumu, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mfikie ucha Mungu. Saumu unaifunga bado hujakuwa mcha Mungu na kimada usiku baada ya saumu. Saumu unaifunga mchana usiku na kimada, hujafunga bado. Au baada ya Ramadhani unasubiri kimada tarajiwa siku ya Idi, hujafunga bado wewe, hujafunga bado, kwa sababu saumu sahihi itaufisha uwe katika hali ya uchamungu. Na kuna aya mbili bado muda, no, bado muda dakika ngapi? Bismillah. Basi nikamuja ratiba msikiti. Sallu ala Muhammad. Wanasema siku moja katika, yani kidogo anasema duaba moja katika rafiki zangu ananihadithia, anasema siku moja amemleta rafiki yake mwenzake kazini, kamleta nyumbani, ya Mr. Saud, kamleta rafiki yake nyumbani kwa ajili ya kahwa, amkirimu kwa karama. Sasa amemleta pale sebuleni, akamwacha, ameenda nini kumletea chochote chakula, sawa. Kwa hiyo mgeni kabaki nani peke yake sebuleni, au naita varandani au nini, ukumbini. Haya, yote sawa. Kiswahili lugha tamu yani. Kiswahili kina unaweza kupenya ukaenda huku kurudi huku kwa nini, yote ikafahamika, ndio sio? Sallu ala Muhammad. Wanasema huyu Mpemba katoka wapi? Mimi Omani. Sallu ala Muhammad. Sasa amekaa mgeni, ghafla bwana kaja mtoto mdogo miaka 4-5, amebeba nguo za ndani za mke wa mwenye nyumba, nguo za ndani kabisa, zile nguo za ndani zile kazibeba, akampiga nazo nani? Mgeni. Fikiria mtoto mdogo achukua nguo za mamake zile za ndani zile, kaja akampiga nazo nani? Mgeni. Mgeni kaingiwa tafshani, kaingiwa hofu, karibu anatamani ardhi ipasuke mmeze. Hizi nguo nizifanye nini mimi? Akapata hapa akasingiza mfukoni. Pa, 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 pa. Inna lillahi, kazingiza mfukoni bana. Sasa imetoka hawa jamaa, anamuona kama vile akili yake una yani yuko kama vile ameduaa, ana mzigo mfukoni tena mzigo mujarrab, mzigo sadakta. Umefahamu habari hizi? Wamekula kahawa. Sasa yeye anataraji kwamba jambo litakwenda shwari mpaka ataondoka nazo, ili karibu ataagaaga, kikaja kile kitoto kitundu kile balaa, mtoto balaa, mtoto balaa, na watu wainaishe, anaona jamaa huyu ataondoka na nguo za mama huyu mbele ya baba yake bwana, anaambia Wen malabisa ummi, ziko wapi nguo za mama? Fikiria mtihani aliyopata ule mkubwa jamaa huyu, ziko wapi nguo za mama? Sasa hapo jamaa huyo rafiki aelewe kwamba jamaa akachukua nguo za ndani, balaa itakuwaje? Huyu jamaa kapata pata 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 pataje nguo za mke wako, tena zile nguo nyeti kazitoaje? Bila shaka anataka kufanya utaalamu maalum, si ndio? Atafanya nini? Utaalamu fulani fulani hivi, labda mtaka mke wangu labda mfahamu habari zile. Lakini bwana, angalia mbona mambo yenu vizuri eh? Lakini fisheni fisheni kidogo, na kwa watoto sasa wengine wanaletea balaa kubwa kama hili. Sallu ala Muhammad. Na jamaa mwingine siku moja ninahadithia, turudi katika mada, anasema ya akhi, na hii ni kisa ambacho kinaweza kukarabati na kutengeneza baadhi ya ndoa, Siku moja amekaa na rafiki yake kama sokoni hivi. Yule rafiki yake bwana haachi mwanamke, siku akamtazama mpaka mwisho, akipita mwanamke huyu mpaka mwisho, akamwambia wewe una nini wewe? Asema wazuri ya akhera, akiwa anajua kwamba yule wa nyumbani ni zuri mara 80 laki kuliko wa sokoni hao. Anamjua mke wake. Sasa bwana, mbona wewe una mke mzuri kuliko hao? Sasa bwana, hao wazuri hao. Hao mujarrad. Unafahamu? Sasa bwana, una tatizo wewe. Akamwambia kwa pesa zetu za Omani zile, nipe riali 50. Riali 50 ipige kwa 6500 utapata shilingi. Sina calculator sasa hivi. Riali 50. Akamwambia kwa nini? Pesa ya nini yote hiyo? Asema wewe nipe na change itakurudia. Wewe una tatizo. Lakini kwanza kabla hajafanya hatua ya baada ya hili, nataka nikuulize swali. Swali lipi? Anasema mke wako anapokuja katika chumba cha ndoa anakuijaje? Ina maana amevaaje? Kama anavaa kawaida, nguo ya mwisho anaivaa usiku ndio hiyo hiyo. Sikufichi, baada ya siku anakuja kama anakwenda kusali. Kavalia sasa. Kama anakuja yani mimi sio maharamu wake kitandani. Anakuja hivyo hivyo, kanivalia sana hijabu kama anakwenda kusali. Ah, kama tatizo liko hapo. Twende. Akamchukua mpaka duka la nguo. Duka la nguo. Hao moja kwa moja mpaka katika zile nguo nyeti zile. Mmenifahamu nini? Akamwambia tatizo ili tatizo lako talitengeneza mimi. Akamchukua akaenda kumchagulia zile nguo zile. Tena amezipa nisba asilimia, anasema hii 100% hii, na hii 70%, hii 10%, hii 5%, hii makamba kamba tu. Mnafahamu nini? Mnafahamu lakini? Mnafahamu habari hizi? Watu wengi wanafahamu hapa na wachache walifahamu. Mnafahamu? Eh? Za nini zote hizi? Sema wewe poa, poa kwanza. Chukua nguo hizi mpeleke mama watoto. Na nakupa ratiba hii ya siku zake za dharura. Unafahamu? Na hii akiwa kadha, na hii Allah Allah akiwa katika ile hali. Hapa anasema naam. Baada ya kama wiki mbili akakutana na rafiki yake. Akamwambia vipi habari zako? Sema oh! Kumbe baadhi ya ndoa ni vazi tu. Baadhi ya ndoa sio nyumbani, chumbani zinakaa sawa. Hapo tu. Hapo tu. Almuhimu, ili tupate kumaliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni mbora kwa familia yake na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Almuhimu, ndugu zangu wapendwa Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa idha sta'anta fasta'in billah, na pindi utapotafuta msaada utafute kwa nani? Kwa Allah. Kwa nani? Allah jalla jalaluhu. Wa'lam, wa'lam, kumbuka nani mwalimu?
Nani mwalimu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Umma mzima majini na watu wake wakikusanyika wakafanya mikataba na mikutano ili wapate kukunufaisha na chochote au na lolote, hawatokufaa isipokuwa kwa kitu ambacho amekuandikia Mwenyezi Mungu kikufae. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in, na pindi watapokutana wakusanyike wapatane kwamba wakudhuru kwa lolote au chochote, lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, hawatokudhuru isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika kikudhuru. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, mambo yashaandikwa. Sasa tukiishi na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hazina shaka na aya katika Qur'ani hazina shaka, wallahi Uislamu wetu utakuwa mtamu zaidi. Naamini kwamba mnauonja utamu wa Uislamu, lakini mkiishi na Qur'ani na hadithi za Mtume ambazo ni sahihi kwa mfumo kwamba hazina shaka, mtaanza kuonja utamu wa kweli wa dini yenu ambayo mnajiharamisha, mnainyima utamu wake. Namalizia kwa aya mbili muhimu sana. Aya hizi ni muhimu sana kuzielewa na kuzifahamu. Aya ya kwanza, kumbuka, la raiba, la raiba, haina shaka. Kwa hiyo aya mbili hizi nitazosoma hazina shaka. Allah mtukufu anatuambia hivi, dhalik waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ndivyo hivyo hivyo, na atakayetukuza na kuziheshimu sheria au ibada za Mwenyezi Mungu, basi huo ni uchamungu ambao unaotoka moyoni mwake. Kwa hiyo kwanza ameheshimu nini? Ibada ambazo amefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Panapoadhiriwa adhana hiyo sala yote, hadha waqtu muqaddas lillahi ta'ala yu'azzim tilka ash-sha'ira. Huu ni wakati wa Allah ambao haupaswi kuguswa na lolote lile ambalo sio Allah. Unamkuta huyu amekurupuka, aenda wapi? Labbaik Allahumma labbaik, msikitini. Mmoja katika wazee alikuwa anawaambia wazee wenzake msikitini, nani mwenye shida, nyie au Allah? Wakashangazwa na swali, nani mwenye shida, ni nyie au Allah? Wakasema ni Allah, ni sisi, ni sisi, ndio sio? Akawauliza swali la pili, akamwambia sasa nyie mnasubiri mpaka paadhiniwe, mpaka hawaiteni? Huyo mzee namjua, alikuwa anafika kabla ya adhana, anaitikia yeye kabla hajaitwa, anawaambia wenzake, nani mwenye shida, nyinyi au Allah? Sasa nyinyi mnasubiri mpaka muitwe. Sasa dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kuona mtu ambaye anaadhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiadhimisha katika ibada mbalimbali zenye utukufu wake kwa Allah jalla jalalu, basi huyo anataharuk, lakini taharuki zake zina kule kutaharuk, anataharuk kwa mujibu wa uchamungu ambao uliko wapi? Moyoni. Kwa hivyo kwanza ameadhimisha ibada. Kwa upande wa pili, huyo huyo ana sifa ya pili muhimu sana. Sallu ala Muhammad. Allah mtukufu anasema katika aya ambayo kidogo inafanana na hii, anasema dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbih. Kwa hiyo kwanza ameadhim ash-sha'air, ibada, na huku yu'azzim hurumati llah, anafanya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa ambalo ni kama vile mlima wa Kilimanjaro karibu utamwangukia kichwani kwa maasi, kwa sababu daidanul munafiq, munafiki utamkuta yeye kufanya uasi wote ule ni sawa sawa na nzi ametua hapa pwani akamfanya hivi, so what, jambo la kawaida kabisa. Lakini huyu anaadhimisha nini? Kumuasi Mwenyezi Mungu kwa lidaraja akiona maasi yoyote anaikimbia kama vile paa au swala anamkimbia simba. Kwa hiyo kwanza adhama shair, kwa upande wa pili adham alhurumat. Ukiishi hivi ukawa ibada na amri za Allah ni tukufu mno katika nafsi yako kwa dhati kabisa, na ukaishi unaogopa uasi wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati kabisa, una hofu kama anavyohofu muumini wa haki jabali la Kilimanjaro lisimwangukie kichwani, basi utaishi bardan wa salama, utaishi katika amani ya nafsi, Lakini pia utaishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anaitikia dua zako na unapata utamu na utukufu wa Qur'ani katika maisha yako. Na sisi Waislamu wa leo, ma ahwajana, tuna haja kubwa sisi kama Waislamu. Waislamu, Waislamu, ayuha almuslimun, tuna aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo naomba tuisome na tuisome na tena tuisome na tuisome sana, na tuweke la raiba fihi mbele yetu. Hakuna kitu ambacho tumefeli Waislamu wa leo kikubwa tu kama kuwa wamoja, kama kuwa wamoja, mpaka wasiokuwa sisi kama vile wanatuona kama imekuwa dini yetu dini ya malumbano. Nasema kweli au tumewapa picha hii kwamba ni dini ya nini? Huyu amradi huyu, huyu ampeleke huyu, amfanye huyu. Hili limekuwa ndio picha ambayo tumewapa wasiokuwa sisi. Na laiti wallahi tuzingatie aya hii ambayo inamalizia. Allah Mtume anasema wa'tasim la raiba la raiba la raiba. Allah anasema katika la raiba fi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu la raiba annakum la tafarraqu la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana ikhwana ikhwana. Almuslimu akhul muslimu innama almu'minuna la raiba annahum ikhwa innama almu'minuna la raiba la shakka annahum ikhwa, hakuna shaka kwamba ni ndugu. Lakini pia Allah kaendelea kusema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat wa ulaika lahum adhabun adhim, wala msio kama wale waliohtalifiana na wakafarikiana au wakafarakiana, basi hao watapata adhabu iliyokuwa adhim. Na tunapozungumzia la raiba anna alladhina yatasababuna fi tafriqa, wale ambao wanaosababisha mitafaruku hii, hii aya inawagusa sisi kama Waislamu. Tuwe wamoja, tupendane kwa dhati, tupendane kwa dhati, itukusanye. Wallahi, tukipata umoja tutaweza kujijenga, tutaweza kufikiria tafakuri zingine ambazo sio malumbano, tutakuwa tuna fikra ambazo zituache tuwajenge watoto wetu. Yani misikiti hii inasubiri michango yetu, ndio sio? Watoto wetu katika mtaa wa Magomeni wanasubiri msikiti huu au madrasa Qur'ani iwe tayari imejengeka, pamoja na kuwa sio mkono mmoja, sio bega kwa bega, sio mkono kwa mkono, basi hata miaka 80 hatuwezi kumaliza msikiti huu, ndio sio? Hata miaka 80, lakini tukiwa tuna umoja, tuna uchungu na hali ya Uislamu ulipofikia, basi bila shaka tutaweza kujenga na kumalizia madrasa kama hii kwa haraka iwezavyo, ili mtoto wako hivi, nauliza swali, hautamani siku fulani mtoto kwa wewe, mtoto wako wewe asimame hapa imam? Unatamani wewe uwe maamuma, mtoto wako imamu, unatamani? Sasa haiwezi kupatikana, hatuna madrasa, haiwezi kupatikana, hatuna yani pahala ambapo mtoto ataegemea apate kupata taaluma za dini, taaluma za sunna Mtume na kumtambua Mtume, hatuwezi. Kwa hivyo Waislamu, ninachokiomba tukisoma kitabu cha Qur'ani kama vile hakina shaka ndani yake, na tubebe la shaka la raiba fihi katika kila aya unayopitia. Ukiona kwamba wewe haujafahamu, tuhumu nafsi yako, usituhumu Qur'ani kwa mtuhumu Allah. Ituhumu nafsi yako kwamba mimi bado sijafahamu, mimi bado natakia muda wakati wa kupata kuifahamu aya ambayo iko mbele yangu, mimi bado sijafahamu, natakiwa muda nifahamu sura hivi. Utafunguliwa milango na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate kujua kile ambacho ni rahisi. Adhimisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiadhimisha, utakuwa inda Allah Ta'ala adhim. Alif Lam Mim, dhalika alkitab, dhalika alkitab, dhalika alkitab la raiba fihi. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. اللهم يا عظيم اغفر الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا أنت عظيم. اللهم إنا نسألك أن توحد صفوف المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم أعلي كلمة لا إله إلا الله.
واجعلها عالية خفاقة، واجعل كلمة الذين كفروا هي السفلى. اللهم إنا نسألك الجنة مقربة إليها ونعوذ بك من النار مقربة إليها. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالحات أعمالنا، وتجاوز اللهم عن سيئاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ تنزانيا، اللهم احفظ تنزانيا، احفظ من بين يديها ومن خلفها وعن يمينها وعن شمالها ومن فوقها ومن تحتها. اللهم من أراد بتنزانيا شيئا فرده خائبا، فرده خائبا، فرده خائبا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب أعز الإسلام في كل مكان، أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، واقطع اللهم دابر أعداءنا أعداء الحق على الباقية. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، اشف مرضاهم وارحم موتاهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا الله تعالى أعلى وأعلم وأحكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mkono kwa mkono hadi peponi.